Sma, nataka nijue upande wa China ambayo imelaani hatua hizi ambazo kiziita ni za upande mmoja, na kama ambavyo takwimu zinaonyesha 90% ya mafuta yote ya Iran yanakwenda China. Hivi vikwazo vitakuwa na athari gani katika biashara hii, na unahisi China itaathirika kwa namna ya kutisha?
Hapa wenzangu kwanza wameongea vizuri sana, wamekava vizuri. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe. Currently Marekani ndo superpower na Marekani yupo na washirika wake EU na wenzio wa NATO, na kuna mfumo ambao unakuwa ni mbadala ambao ni mfano wa mfumo wa BRICS au wengine wanaita the Global South. Sasa Global South ni mfumo ambao ni emerging, wenye kuchipukia, na ni mfumo ambao ni mbadala au ni mkabala wa mfumo ambao ni unipolar. Sasa wao kitu gani ambacho wanahitaji kushinda vitu vyote? Wanahitaji kubuild trust kwenye mazingira kama haya au harakati kama hizi, ili watu wakuunge mkono wewe na waungane na wewe, inabidi ubuild trust. Na ndo maana kwa Mrusi ambayo ndo kiongozi katika multipolar world pamoja na Mchina au ndo heads wa juu na wengineo ambao pia wako upande huo, wanahitaji sana kubuild trust kwa watu ambao wanawasupport na wamekubali kuwa nao, ili hii movement ipate nguvu, cha kwanza, na wengine waweze kujiunga. So iwapo China katika mazingira kama haya atamwabandon Muiran au Mrusi atamwabandon Iran, fikiria ni ujumbe gani ambayo inatuma all across, iwe ni Sahel, Niger, Burkina Faso, hao, iwe ni kwa Iran, iwe ni kwa washirika wake wengine katika nchi zingine, iwe ni South America na kwingineko, inatuma ujumbe gani? Inatuma ujumbe kwamba hawa watu sio wa kutegemewa. Iwapo tutaamua kuwa against na huu mfumo wa unipolar ambao ni kandamizi unaongozwa na Marekani na washirika wake, na wanasema when the shit hits the fan, kwamba mambo yanapofikia sasa yamenoga, yametight, vyuma vimekaza, they will abandon you. Kwa hiyo ukiacha upande wa kibiashara na backup na nini, hichi ni kitu cha muhimu sana, ila so far kitu ambacho wameonesha so far kutoka kwa Urusi na China, tumeona kwamba washirika wake kwa asilimia kubwa ambao wameweza kualaini vizuri, na nikisema kualaini vizuri, kuna umuhimu wa kuzingatia kwamba kualaini vizuri, kwa sababu kuna tulioshai kukava hapo nyuma kwamba Bashar al-Assad kilichopelekea pia anguko lake ni kwamba baada ya Urusi kwenda kumsaidia pale, kutuma ndege nyingi pale zikasaidiwa, akasaidiwa na Iran. Iran kwa mara ya kwanza akaturuhusu ndege za nchi ya taifa lingine ziruke kutokea taifa lake kwenda kule. Iran ikatuma majeshi ya ardhini, akawa ameshapindua meza. Nchi za Kiarabu zikaanza kubadilika kwake, zikamrudisha kwenye wanahitaji umoja wa nchi za Kiarabu, Arab League nini, akarelax, akaanza kuona kwamba kwa vile Arab League wameanza kunirudisha, siwahitaji sana hawa, kwamba vita ndo vimeisha. Mara ghafla pap, na alionywa na Marekani, alionywa na Iran pamoja na Urusi, then akashangaa tu ghafla imetokea aliyotokea, akapinduliwa, akaondoka. Maduro tunafahamu kwamba yeye mtoto wake mwenyewe, makamu wake rais mwenyewe na watu wake ndo waliomuuza. Lakini ukiangalia nchi zingine, let's say kama Iran, let's say kama Niger, Burkina Faso na Mali ambazo zinapewa sapoti na nchi kama Urusi, unaona so far wanaweza kukabiliana. Ndio maana nasema zikialign. So tukirudi katika hizi nchi zingine, wameonyesha kwamba wana support hizi nchi. Kwa hiyo it's very important. Na inakuja pia hata kwa yeye Mrusi mwenyewe. Wakati nakumbuka mtu wa mwisho wa Putin kuonana naye kabla ya kulaunch vita tarehe 22 Oktoba mwaka 2022 dhidi ya Ukraine, kuingiza majeshi pale, ilikuwa ni Xi Jinping. Kwa hiyo ye pia wakati anahitaji backup alienda kwa mshirika wake ambaye ni Mchina, wakaongea, wakaalign, akaonesha nani kabisa mpango wake, wakaonesha jinsi gani kwamba hawa watu watareact vipi na sisi tutadeal vipi, na tunaona nani. So same thing kwa Iran. Kwa hiyo hiyo ni kitu kimoja lazima tu establish kwamba ile watu other countries, nchi zingine zinamwangalia sasa hivi Mrusi na Mchina katika hali kama hii, support yao ikoje? Is it unwavering? Ni support ambayo haitetereki. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tunakuja kwenye swala la biashara. Swala la biashara pia tunatakiwa tujue kitu kimoja. Biashara iko hivi, ni pande zote mbili mnafaidika na pande zote mbili mnahitajiana, kwamba mimi ninapotoa shilingi 10,000 yangu ni hela ambayo ina thamani kwangu, naenda kumpa Mangi, anaenda kunipa mkate na let's say na jam na maziwa, na yeye anapata 10,000 yake na mimi napata kitu ambacho nahitaji. Kwa hiyo biashara ni kitu ambacho kina pande zote mbili, lazima tuelewe. Kwa hiyo nchi ambazo zinafanya biashara na Ukraine, no, na Iran, tuelewe kwamba na zenyewe zinamhitaji Muiran na zinafaidika na Muiran, kwa sababu kwenye hali kama hii, kwanza anaziuzia mafuta yake au ananunua. Okay, tuanze kwanza, anaziuzia mafuta yake na vitu vingine kwa bei ya chini. Kwa hiyo as long as wananunua kwa bei ya chini, ina faida kwao kuliko bei ambayo kawaida walitakiwa kununua kwenye world market. Hiyo pia lazima tujue. Au wao wanamuuzia kitu Muiran, kwa hiyo pia wao wanahitaji soko lile ili wao wafanye biashara na Iran, anahitaji ananunua. Kwa hiyo ni bilateral, inakuwa ni pande zote mbili, ni two way. Kwa hiyo lazima tuelewe, ndo maana hivi vikwazo vina changamoto kwa sababu unazuia upande mmoja usifaidike na upande mwingine, na wakati wao pia wanafaidika. It's not as easy as that. Lakini kitu ambacho kinatuambia ni kwamba Marekani kashindwa hot war, Marekani kachemka vita vya piga ni kupige. Yaani hii imekuwa ni black and white na iko dhahiri na technicalities tumeshazielewa, ikiwepo wakuu wa kijeshi wa kwake wa Trump akimwambia fanya utafanyavyo, chomoka kwenye hivi vita. Missiles zake, vifaa vyake, hasara yake, yani kwenye upande wa kivita amechemka. Walichemka alipoingia yeye na Israeli, nchi mbili ambazo militarily tuliaminishwa zina nguvu kijeshi, lakini mmoja akachemka akarudi nyuma akamwachia mwenzie, mwenzie kapambana, jasho limemtoka, kachemka naye karudi. Waliomba msaada ya nchi zingine ikiwepo NATO, ikiwepo nchi za Ulaya, na zenyewe zikasema hapana, huu mziki sisi hatuingii, tumekaa. Kwa hiyo ya kwanza. Ya pili, sanctions ni two way, yaani nikimaanisha ni sawasawa, kuna mtoto mtukutu alafu unamchapa na kila siku unaongeza kumchapa, zile zina outcome mbili. Either kichapo kile kitamfanya yule mtoto awe msikivu, atii, au zitamfanya yule mtoto awe kuwa sugu, awe kuwa nunda, hajali tena. Yaani unapiga tu anakuangalia, unapiga tu anakukaushia, au huenda sasa unampiga na yeye anakuanzishia. Nadhani tunajua kuna watoto inafikiaga kipindi wanawadindia wazee wao, wanaanza kuwapiga na wao. Kwa hiyo pia zina outcome hiyo, ila pia zina kitu kingine ambacho ndo nilikiongelea kwenye master plan ya Putin ya kuia dola. Kuna kitu kinaitwa decoupling, na hii ni moja ya madhara au ni moja ya njia ambayo inazidi kuiua dola, kwamba mfumo ambao upo kwa kawaida, dollar is the reserve country, is the reserve currency, kwamba dola ndo sarafu ambayo ndo reserve, ndo inayotumika. Unapoitumia kama silaha na kumzuia mtu asiitumie kwa vile ni sarafu yako, itamuumiza, lakini inaondoa leverage yako kwake, inamlazimisha yeye kutafuta mfumo mbadala. Lakini pia inaanza kuambia na wengine waanze kufikiria mara mbili mbili, mwenzetu ananyolewa na sisi tutie maji, tutie maji. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni upande wa pili. Ni sawasawa una duka lako, kuna mteja kila siku anakuja kununua kwako, ukaanza kujisikia tu bana, wewe mimi leo sikuuzii, leo sijui nini. Yule mteja sasa anaanza kuumiza kichwa. Siku zote nilikuwa nikienda tu kwa duka ile hapa la Mangi nanunua kama kawaida, maisha yanaenda.
Lakini sasa hivi mara akijisikia anauza, hauzi, anaanza kuumiza kichwa, kuna duka gani lingine tena hapa karibu? Ah, mtaa wa pili, ngoja niende mtaa wa pili. Kwa hiyo anaanza kutafuta alternative, na hii inazidi kupunguza matumizi ya dola. Naomba Sky nisaidie wakati naongea mpaka by the time namaliza. Andika kwamba 10 years ago dola ilikuwa inatumika kiasi gani as the reserve country currency, alafu andika kuanzia 2014 before Ukraine war dola ilikuwa inatumika kiasi gani, na sasa hivi leo dola inatumika kiasi gani kwenye bilateral trade. Utakuja kuona kwamba kuna anguko. Nani, takwimu zimeshuka. Kwa hiyo nahitaji Sky afanye hivyo, atakuja kutuambia hapo. Kwa hiyo pia upande mwingine inaleta hiyo, ila pia inaleta another decoupling. Decoupling ni ile kujing'oa, yani ni sasa ni mti unaung'oa kwenye mizizi. Decoupling nyingine ambayo inakuja ni issue ya SWIFT, ambayo ni moja ya silaha kubwa sana ambayo Marekani na nchi za kimagharibi zinatumia. SWIFT ndo mfumo ambao nchi au mabenki yote duniani ambayo yako kwenye mfumo wa kimagharibi yanatumia kufanya transaction. Ndo maana kama kuna watu ambao wana nani ya kibenki, utasikia naomba Swift code. Kama wanafanya biashara, wanataka kufanya nini, naomba Swift code. Kuna kodi fulani ambayo unapewa. Sasa unapomzuia mtu asitumie hiyo, inapelekea nchi zingine kutafuta mfumo mbadala. Urusi ana mbadala wake wa Swift code, aliuanzisha 2014 baada ya kusoma wa mchezo. Mchina ana mbadala wake pia wa Swift code anao, na kama sikosei, Iran alishajiunga kwenye kutumia pia hiyo mifumo mingine mbadala. So decoupling nyingine inayopelekea ni kwamba Irani baada ya muda atadecouple kwenye huu mfumo ambao sasa hivi ndo alikuwa anautumia kwa kiasi kikubwa na kutumia mifumo mingine. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya madhara ya huko tunapoelekea. Lakini inatuambia kitu kingine ni kwamba mbinu za Marekani ziko exposed kuanzia kivita, mbinu zake anavyopigana. Ndo maana Iran ameweza kumsoma, akaweza kupanga mipango ya kukabiliana naye na amefanikiwa kivita. Na actually ego au image, taswira ya umwamba ya Marekani imechafuka chafuka, imechanika, imechakaa, imechakazwa baada ya vita hivi. Lakini pia inapokuja kwenye sanction pia inamaanisha kwamba watu washajua kwamba mbinu za Marekani atakuwekea vikwazo, mbinu za Marekani atakushambulia, na akikushambulia anashambulia hivi. Ndio maana Marekani no, ndio maana Urusi, China, Iran Urusi alitengeneza kitu kinaitwa Belt and Road Initiative ambayo ni direct kati ya Iran na Mchina, wana direct mawasiliano yao direct kati yao. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ambayo Marekani anaweza akainterfere. Lakini kati ya Urusi na Iran kuna kitu kinaitwa North South Corridor ambayo inapitia Caspian Sea inaenda mpaka kule. Ndo ile kama ambayo mnakumbuka kuna shambulizi ambalo Iran alifanya dhidi ya meli ya Muiran, ndo ile pale. Kwa hiyo ile ni nani ambayo kwa kawaida Ukraine, yes, sorry.
Ukraine unamaanisha?
Ukraine alishambulia ile meli ya Muiran ambayo ilikuwa inafanya through North South Corridor. Kwa hiyo wana njia mbadala na kuna railway ambazo zimewekwa pale. Kwa hiyo inatakiwa tuelewe kwamba hivi vikwazo vina madhara, lakini ni sawasawa na kuzidi kumfanya mtu awe msumbufu. Na mfano mzuri ni juzi kama nani, tulikuwa na Sky kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere, sisi Nyerere wa kwanza ndo alianza, alikuwa na ile vision na aliomba msaada kutoka hizi nani za kimataifa, wakamkatalia, wakamwambia hapana, we mahitaji yako na unachotaka kufanya, mahitaji yako ya kiumeme hauhitaji. Walipokuja awamu za marais wengine wakawa wanaomba msaada, wanaomba mikopo, wakakataliwa, aidha kwa sababu ya nani, mambo ya kimiundo, ya ki wanaita environmental, mambo ya ki environmental, mtanisaidia kuitaja, na visababu sababu vingine. Kilichopelekea ni sisi wenyewe kuamua kufund mradi sisi wenyewe.
Kwa hiyo umeona, wangetupa kipindi kile, sisi tungebaki kuwa tegemezi kwao. Na is the same thing pia kwa majirani zetu nani, Ethiopia, Renaissance Dam pia waliomba sana msaada, wakaomba sana mkopo, wakanyimwa kwa sababu ya visingizio visingizio, lakini ni vita vya kiuchumi. Mwisho wa siku Ethiopia wenyewe wakatangaza bondi zao, wa Ethiopia wakanunua, wakachangia. Imewachukua miaka 15, lakini leo they have the biggest dam in Africa. Kwa hiyo at the end of the day, hicho ndo kinachotokea kwamba unapotumia hizi silaha na hivi vitu kwa muda mrefu, ina force watu watafute njia mbadala. Kwa hiyo pia ni kitu, lakini pia inazidi kupush the multipolar na inazidi kuonesha anguko la unipolar, lakini anguko la empire ya Kimarekani, kwa sababu kijeshi tumeona, kiuchumi tunaona. Kwa hiyo reserve currency ambayo ndio number one silaha yao inazidi kuathirika, lakini nchi zingine pia kama umenotice zinafikiria mara mbili mbili kupunguza reserve currency yao au kudiversify, kuongeza wigo wa kuwa na reserve currency aina tofauti tofauti, ili na wao wasiwekwe kwenye. Ndio maana utakuta nchi nyingi zimewekeza sana either kwenye dhahabu au wanaweka yuan kama reserve currency au wanaweka euro kama reserve currency, lakini mwanzo zaidi ya asilimia 86 ya reserve currency ilikuwa ni ya Marekani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe jinsi ilivyo. Je, nimalizie kwa kusema hivi, Iran hataumia? Ataumia, lakini na hii ndo tunachomalizia sasa ila hii kia imeexpose kitu kimoja ambayo nishai kusema. Fuatilia vita vyote vya Marekani alivyopigana hapa, let's say miaka 20 30 vya nyuma, hajapiganaga peke yake, tofauti na vita hivi. Hichi ni kitu watu wanatakiwa notice. Alipoingia Iraq mara ya kwanza aliingia na nchi zaidi ya 28. Alipoingia Iraq mara ya pili aliingia na nchi nadhani zaidi ya 32, ikiwepo Ukraine ilipelekwa na jeshi 800, no, alipelekwa na jeshi 6,000. Walivyoingia kumdondosha Gaddafi aliingia na NATO na nchi zingine, Ufaransa, Uingereza na. Haya, walivyoingia Afghanistan waliingia pia na nchi zingine, Uingereza na nchi zingine. Fuatilia niambie ni vita gani katika miaka 20 30 ambavyo Marekani kaingia kupigana mwenyewe man alone. Naomba mtu aniambie nchi vita gani ambavyo Marekani mara ya mwisho amepigana man alone hivi hapa, na akapigana man alone, imemuexpose kwamba mara nyingi akiingiaga anafanya na hii.
Ai, Sma, naomba nikukumbushe hivi vyenyewe hajaingia mwenyewe, yuko na Mwisraeli.
Naam. Yes, alianza na Mwisraeli, Mwisraeli akachemka, akatoka, kamwacha fronti na yeye na hivi kachemka. Hizi ni facts ambazo
Kwa hiyo hata hii si kwamba ameenda mwenyewe, ameenda na mwanaye.
true. Yes, umeona. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo lazima watu wazingatie kwamba katika pattern ya upiganaji vita asilimia kubwa sehemu nyingi huwa akienda haingiagi mwenyewe, na Henry hapo kaiweka sawa, kanikumbusha kwamba hata hii alivyoanza kwanza mwenyewe na aliingia na another major power, nguvu nyingine kubwa au inayokuwa inaaminika ni kubwa katika Middle East, na wakafanya waliofanya, lakini wamechemka. So hiyo upande mmoja, lakini hata kiuchumi jiulize, kwa nini anafanya secondary sanction? Inamaanisha yeye peke yake vikwazo vyake havina nguvu peke yake, ndo maana anajaribu kuilazimisha China, ndo maana analazimisha nchi zingine wao wana kitu kinaitwa CATAC, kwamba countering adversaries through sanction. Wana vikwazo vyao ambavyo walivitengeneza, CASAT ambao walivitengeneza vyenyewe. Vipi? Vyenyewe ni kuilazimisha nchi nyingine ifanye matakwa yake, iwapo isipofanya hiyo nchi inawekewa vikwazo. Kama sisi Tanzania leo tukitaka kununua vikwazo mafuta ya Mrusi, Marekani itatuwekea sisi vikwazo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata kwenye kiuchumi yeye kama yeye bado hana nguvu, anahitaji nchi zingine zishirikiane naye. Kwa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvitafakari, ila mara nyingi bado kuna baadhi yetu tuko kwenye kitu ambacho kinaitwa vision ya kimovie, kwamba ile Marekani ya kwenye movie ya kina Rambo, ya kina Sylvester Stallone, ya kina Arnold Schwarzenegger, kwamba haitishiki, haipigiki, haizuiliki, inachokitaka inachokifanya.
Mambo yamebadilika guys, na tunayaona mbele ya macho yetu. Mimi naomba niweke nukta hapo.
Sasa Sma, nimeangalia tofauti ya matumizi ya dola duniani miaka 10 iliyopita, 2016 na leo, kuona tofauti ikoje, ambapo imeonekana kwamba takriban asilimia 88 ya miamala yote ya fedha za kigeni FX duniani ilikuwa inatumia dola. Mwaka 2025 kiwango hicho kilikuwa karibu 89.2. Hii inaonyesha kuwa kwenye masoko ya kubadilisha fedha dola haijadhoofika kwa upande fulani, imeendelea kuwa dominant. Hii ni Bank for International Sources. Lakini kwenye foreign exchange reserves zinazoshikiliwa na benki kuu, picha ni tofauti. Leo dola inawakilisha takriban asilimia 56.8 ya akiba zilizotengwa kwa sarafu mbalimbali, kiwango ambacho ni cha chini zaidi kuliko miaka ya nyuma. Hii inaonyesha benki kuu zimekuwa zikidiversify na kuongeza euro, yuan, dhahabu na sarafu nyingine. Pia yuan ya China imekuwa mwaka 2016 ilikuwa karibu asilimia 4 ya global FX trading, lakini mwaka 2025 imefikia karibu asilimia 8.5 na kuwa mojawapo ya sarafu zinazouzwa zaidi duniani. Hata hivyo, kwenye biashara ya kimataifa, mikopo na madeni, dola bado ina nguvu kubwa sana. Federal Reserve inaonyesha kuwa dola inatumika katika angalau theluthi tatu ya nne ya invoice ya exports katika maeneo mengi duniani, karibu asilimia 60 ya international banking loans and deposits na takriban asilimia 70 ya international debt securities. Kwa hiyo kuna huo utofauti, lakini still inaonyesha kwamba bado dola iko powerful.
Asante, naomba nichambue hapo kidogo tu. Umeona sasa hapo nilichosema kwenye Swift. Swift ndio inapelekea kwamba zile international transfers na biashara inabaki kuwa dola bado iko dominant kwa sababu ya ule mfumo wa Swift. Swift ndio imesababisha dola iendelee kuwa dominant, lakini kwenye reserve ndo kama ulivyosema imeshuka kutoka almost 80 something mpaka 50, alafu yuan imeongezeka kutoka 4% to 8%, hiyo imedouble. Lakini pia watu wamediversify na kuongeza sana gold. Kwa hiyo watu wanatoka kwenye fiat currency wanaenda kwenye wanaita commodity based nani. Ila pia kuna sehemu moja ambayo pia hapo kwenye hilo jedwali kuna kitu kinaitwa bilateral trade. Zamani hata bilateral trade zilikuwa zinafanyika kwa dola. Nikimaanisha nini? Tanzania inapofanya biashara na let's say na India, bado tulikuwa tunafanya biashara kwa dola, lakini sasa hivi bilateral trade kati ya nchi na nchi imepungua sana. Wanafanya biashara through their own currency. Kwa hiyo sisi na India sasa hivi either sisi tunanunua vitu kutoka kwao kwa kutumia rupi na wao wananunua vitu kutoka kwetu kwa kutumia T shillings. Kwa hiyo kuna upande wa bilateral trade pia umepungua. Let's say kama Urusi na China ambao ni wanafanya biashara kubwa sana sasa hivi, almost mara ya mwisho nimeangalia they were almost at 80 something percent biashara wanazozifanya is through yuan and ruble. Kwa hiyo pia there is that side, na nashukuru sana kwa hiyo takwimu uliyotupa, asante.
Sawa, Ali, ulikuwa unataka kuongeza kitu?
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii.
Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.